48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF, Dar es Salaam International Trade Fair ndiyo imetufikisha hapa ndani ya banda la Benki Kuu ya Tanzania. Kama ambavyo unaona, hawa ndio mhimili wa sekta ya fedha na uchumi hapa nchini Tanzania. Nao ni miongoni mwa washirika wanaoshiriki katika maonesho haya ya mwaka huu. Sisi tunasema Ndalini Media, popote tunakufikia. Naitwa Godfrey Kusolwa. Kwa kifupi sana leo tutazungumza na afisa uhusiano kwa umma Graciana Mahega, tuambie kile ambacho wamejipanga. Wamejipanga vipi katika msimu huu? Ndio umeanza kunoga ikiwa ni siku ya tano tu leo hii Julai 2, 2024. Kwanza hongereni kwa kuja.
Asante sana, karibuni pia katika banda letu la Benki Kuu ya Tanzania.
Ndio.
Tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara zote ambazo tunashiriki katika maonesho.
Maonesho mwaka huu mna nini?
Maonesho ya mwaka huu tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na majukumu yetu, lakini kubwa zaidi kama tunavyofahamu mwaka huu wa 2024 Tanzania ilianza kutumia mfumo wa sera ya fedha ambao unatumia riba ya Benki Kuu. Kwa hiyo ni miezi takriban 6 sasa tangu mfumo huu uanze kutumika. Wapo wananchi ambao wanahitaji kuelewa maana mfumo huo, wanakuja katika banda letu wanapata kujuzwa nini, lakini wapo ambao wanataka kufahamu ni kwa vipi mfumo huo ambapo umekuwa ukifanya kazi. Kwa hiyo wakija katika banda letu pia watapata kufahamu hilo. Tupo pia na wenzetu wa masoko ya fedha ambapo mwananchi atapata kujifunza kuhusiana na uwekezaji katika hati fungani ama dhamana za serikali, na pia Benki Kuu inanunua dhahabu kama unavyofahamu. Kwa hiyo wale ambao wangependa kushiriki katika zoezi hilo wakija Benki Kuu watapata taarifa zaidi. Kubwa pia tunaendelea kuelimisha umma, kutoa elimu ya fedha na wananchi.
Na hiyo ndio muhimu sana jamani, elimu ya fedha, elimu ya fedha ni muhimu sana iweze wewe Mtanzania uweze kujisimamia fedha zako, kwa sababu tunaamini kwamba nchi zetu hizi bado za kipato cha chini, lakini hali ya umaskini pia bado sana. Kwa hiyo kwako kufahamu ile elimu ya fedha na kujiongoza ni muhimu. Grace, na mtu ambie hilo ni muhimu sana hilo.
Kwa hiyo mwananchi akifika katika banda la Benki Kuu, hiyo elimu kama ulivyosema inamhusu kila mmoja. Pia wananchi wengi wamekuwa wakichukua mikopo lakini baadaye wanakuja wakalizwa. Kwa hiyo tunatoa wito mwananchi yeyote ile anapochukua mkopo ahakikishe kabla hajasaini mkataba, kabla hajachukua mkopo, au ameusoma na kuelewa vizuri mkataba wake.